Tanganyika, leo tarehe 29 ni siku ambayo tulipoteza ama Samia alivyowaua ndugu zetu wa Tanganyika. Aliwaua kinyama, aliwachinja, akanywa damu za ndugu zetu. Hizo damu zitamtokea kila tundu lake ambalo liko wazi. Kila tundu lake liko wazi, damu zitamtoka, na watoto wale lazima tawatapika. Inaumiza sana huyo gaidi, gaidi na magaidi wenzao wakina Paul Makonda, wakina Mchengerwa, wakina Msigwa, kuwaua ndugu zetu wakina Chalamila. Inaumiza sana ndugu zangu. Ambacho tu naweza nikasema tu, Samia, kitendo cha kuwaua ndugu zetu wa Tanganyika wakina Nchembe, Mwigulu, Nchemba, wakina Nchemba ni wauaji, wameua ndugu zetu. Mungu azidi kuzishikilia roho za marehemu na zisilale mahali pema peponi bila kuwajibisha ndugu hao watu waliowaua. Hao wangedere walioua ndugu zetu wataaibishwa tu. Wana familia na wao watakiona cha moto. Tukiwa chini ya mbingu juu ya ardhi. Na waombeni tuweze kuwaposti ndugu zetu waliouawa na Samia Suluhu Hassan na genge lake akina Mwigulu, wakina Mchengerwa, wakina Msigwa, mabwana zake akina Paul Makonda. Tunaona yaliyo hawa waweze kupata adhabu kali sana kutoka Mwenyezi Mungu. Tunajua Mungu hajalala. Mungu yuko upande wetu, naambia kwa 200%. Mungu yuko upande wetu. Shetani wewe Samia Suluhu Hassan ibilisi uliyeshushwa duniani hapa, mpuuzi wewe. Damu za Watanganyika zitakutokea puani, kwenye macho. Siku ulioua Watanganyika, na bado ilikuwa ni kipindi cha mitihani. Watanzania wanafunzi wangapi? 200,000 na elfu, no, 2,500. Watanganyika 2,500 hawakufanya mitihani na hawakufika mashuleni, kwa sababu siku zote walikuwa wanaenda mashuleni, na walikuletea barua kabisa kwamba bwana, wanafunzi 2,500 hawajafika mashuleni, hawaonekani na hawajulikani walipo. Ulichoambia ulifanyaje? Msitoe kwenye vyombo vya habari, msitoe kwenye vyombo vya habari. Samia, watoto 2,500 wamekaa nao kwenye matako yako. Hawa watoto roho zao hazitakuacha salama. Na imani hiyo, na imani hiyo kabisa. Samia, toka Ikulu na free Lissu polepole, Mdude muachie, hawana hatia watoto wa watu. Samia, tunataka katiba ya kukubana wewe, usijiamulie kila kitu na domo lako hilo. Tunataka katiba mpya. Toka Ikulu, sio shangazi yako wala mamako mzazi. Mungu awapokee ndugu zetu marehemu mahali pema, isiwe peponi, waondoke na roho za hawa wauaji waliowaua. Amen. Kikao cha Samia kilikuwa kinamhusu Nchimbi. Yaani kile kikao cha Samia yaani wale ambao wako pale, wale walikuwepo pale wote wale wanafikiria jinsi ya kuweza kumuua Mr. Nchimbi. Ndio kikao ambacho Samia alikuwa anaendesha. Mnaweza mkaona ndugu zangu ni Watanganyika. Mnaweza mkaona ndugu zangu ni Watanganyika. Tukiwaambia ni ili ni ligaidi linalojigeuza kuwa ni binadamu, ni lishetani, halina akili hata moja. Mnaona leo kaa pale wote. Kama nilivyowaambia, Kenani yule ni moto wa kuotea mbali kwa mauaji na utekaji. Ukija kuna lile toto juzi limemvaa Nchimbi, wewe mtu mzee sijui nini. Yaani ile yote limekaa pale, yuvivimavi yale. Kwa hiyo naombeni mumwambie Nchimbi, kikao alichoendesha Samia Suluhu Hassan walikuwa wanafikiria wamuue vipi Nchimbi, yani wamuueje.
Kila mtu awe na wazo lake jinsi ya kuweza kumpata huyu mwanaume ndiye anayewaendesha katika nini? Katika nani CCM. Sasa nashindwa kuelewa. Ina maana speech zake ndio zinapelekea kwamba mfikirie kutaka kumuua Nchimbi Samia. Wewe nao mambrurazi wenzio. Mbona mnakuwa mazero brain? Samia amewaambia kila mtu atafute njia anayojua yeye. Vyeo vipo vya kutosha, wale ambao walikuwepo pale kila mtu kainua kutoka chini kumfikia kitu kwenye tope ya kichwa. Na wameambiwa kabisa, kama mnavyojua urais, mnajua ndugu zangu, mtu tena itaka kumpa Paul Makonda, wale wote, si mnanielewa vizuri? Sasa basi, huyu Samia, I wanna tell you this. Plani zako za mauaji kwa Watanganyika, hizo plani zenu za mauaji Kenani, mmekaa kwenye kikao cha mauaji, mna plani jinsi ya kumuua Nchimbi. Huo ni ujinga na upumbavu wa hali ya juu. Nchimbi ni Mtanganyika yule, mjue. Sisi hatuangalii kwa sababu ni Mtanganyika au Mzanzibar, ili mradi uongoze nchi bila mauaji, utekaji na kuwanyamazisha watu. Zipo zipo zipo, ila mimi siwezi nikanyamaza, wala sisi wanaharakati hatunyamazi. Samia, video unapofanya kwamba huyo Nchimbi vinakurudia mwenyewe mara 10 yake. Nikikwambia Ikulu utatoka, utatoka if you want or not. I've been saying that. Mimi sio CCM. Lakini vidole mnavyomrushia Nchimbi, ndugu zanguni, nitakula sahani na nyinyi. Tena nitakula sahani na nyinyi tena vizuri sana. Ingetakiwa Nchimbi mshike, huyu anapoongea bwana, ngoja tuende naye hivyo. Lakini hakutaka kwamba kumuua, kumtoa uhai. Plani zenu hizo, mtafanya vikao. Vikao naye atakuwepo, mtakuwa mnacheka naye, mnamuonesha sijui nini, meno yote 32. Kwenye vile vikao vitakavyofanyika Nchimbi yupo, wale wote wanamulia doria mtu huyu. Nchimbi, kuwa makini kwenye vikao. Umeenda umeacha gari yako nje, mabodyguard umefanya nini? Mabodyguard yako uwe unawaamini kama hawa unapowaamini, waamini sana. Na mabodyguard wa Nchimbi msimgeuke, msifanyie kitu cha ajabu, chochote cha ajabu. Sijui maji, sijui mic, sijui sehemu gani ya kukaa, sijui sehemu gani, sijui sehemu gani, sio sehemu gani tumbuni, tunajifanya tunamtuma sehemu gani, kwa hiyo tukawa tumeweka watu fulani. Samia, acha. Acha mara moja. Na hivyo mnapofikiria pia hizo space zenu mnazopulizaga kwa watu, nyie wenyewe hapo mwache mara moja. Unavaa ushuga lakini bonge la jangili, likaidi likubwa shetani. Hakuna chama ambacho kimejaa michoko kama CCM. Hakuna chama ambacho kimejaa michoko kama CCM. Kwa sababu gani? Samia ni msagaji, mwanaye anafirwa, Wanu ni msagaji. Yaani ukiangalia kuna vile vichoko vyote vinavaa mpaka madera, vinacheza, vinanyonga viuno, vimejaa huko. Kwa hiyo mtakaposema kwamba si nini, mzazi angalieni watoto wenu. Wazazi pambaneni kuangalia watoto wenu wa kiume, ndugu zanguni. Anakotoka muangalie, ongea naye mtoto, kwa naye vizuri. Alafu ningeomba wazazi msiwe wakali kwa watoto. Msiwe wakali, kuwa mkali ndio chanzo cha mtoto kuficha maovu. Anakuwa muoga hata kusema jua nitapigwa. Ukiwa friendly kwa mtoto, hata akimfuata na atakwambia mama, kuna mwalimu kanitongoza, kaniambia ananitaka. Shoga, ongozana na mtoto mpaka pale kwa mwalimu. Mwambie wewe nenda kwa mwalimu mkuu, mwambie ni mwalimu apewe warning. Ukisikia kuna mwalimu kamtaka mwalimu, usiogope mtoto kumwambia mama. Na wazazi msiwe wakali. Wazazi walio wengi wanapuuziwa, wanaokuambia na watoto wao kwamba kuna mtu ananitaka.
Huwa hawaendi kutoa warning. Wakaenda kutoa warning kwa huyo mtu kwamba bwana, kaa mbali na mtoto. Kaa mbali na huyo mtoto, bado mwanafunzi, atafanya hiyo michezo yake akishakuwa mtu mzima atakapoolewa. Na inabidi wazazi sasa hivi mpende kuambia watoto wenu kwamba mjilinde mpaka mtakapoolewa, ndio mnaweza kufanya hii michezo. Mtoto wa kiume lazima umwambie kabisa, wewe ukikuwa mwanaume utakuja kuoa. Wewe unaoa, asije akakwambia mtu akakuchezea. Yaani mjue kuongea na watoto, msiwaonee aibu watoto, baadaye mzazi ukaja kujuta. Nimekuwa nikisikia machoko pia wanaongea. Nilikuwa nikifuata mama anisikilizi. Nikimwambia ndugu zangu mashangazi wanapuzia. Nikimwambia auntie au dadangu wanakataa, wananipiga. Matokeo yake anafanya kichini chini, akishaanza kuwa juu naona alikuwa anatuambia. Kwa hiyo mwe mnachukua maamuzi nini action mapema. Hata watoto wa kike muwalinde pia. Wanapokuwa hizo siku kwenye nini hostel sijui vitu gani, watoto mwambie mtoto hapana. Shule wanawake na wanawake si mnaanza mnashikana shikana, si no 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 no, that is not okay. Wewe utakuja kuolewa na mwanaume, usianze mwanamke akikushika mpige ngumi ya sikio, mtanike ngumi. Huo ni usagaji. Mwache kuwa kama kina Wema, kina Wolper au ni wasagaji, acheni nao kina Samia Suluhu Hassan. Au kina Shishi, wote misagaji hiyo. Hiyo kina Kajala, yote misagaji, hiyo si nani. Acheni kabisa. Kuna hii kina Hilda hii ambayo ina nani nini, ana ni mtangazaji kama sikosei, Imelda. Lile lisagaji kabisa lile. Kaka madume, Imelda. Ninampenda, sikatai, nampenda. Lakini amejikita sana kwa sani, haiko sana kwenye mambo ya jamii, lisagaji. Sio kwa sababu ya hiyo, lakini ni lisagaji. Hilo mlijue. Huwa analeta kweli mambo, mtu ameumwa, mtu amefanya nini, nini, anafanya hivi na hivi, lakini ni msagaji. Akubali akatae, ukweli ndio huo. Ukweli unauma, lakini ndio huo. Anasaga na kila Kajala hao, wakina nani huko ndio unaona mtu unaona jamani, sijui nini. Kuna lile bongo movie lile mama lao lile. Nina mtoto mdogo lile nimempa si kiwanja si nani msagaji mwenzake. Hilo sijui lina nini bongo movie hilo nani nani sijui Lamata Ramata kind. Lisagaji ile yote lisagaji, vinasagana vijinga sana takataka. Ndio maana unaona hata michoko kwenye nani zao hawakosi, wamejaa kina Juma Lokole au michoko. Hiyo minani michoko kabisa hiyo inajaa huko. Jinga kabisa wapumbavu. Takuwa ikakae Segerea huko kwanza mpaka izae watoto ndio tunaiachia. Cheni mambo ya kusagana na kufirana kwa mamako zenu. Tabia imekuwa ni Sodoma na Gomora taifa la Tanganyika. Na unaona Samia anafanya chochote au viongozi ukina Paul Makonda ile misagaji nani misenge na firana kila Ommy Dimpoz hiyo. Hii Alikiba na hivyo. Yaani wanafanya vitu vya ki nonsense nonsense sana. Hilo mjue kabisa hilo. Wanafanya vitu vya ki nonsense. Acheni Samia, taifa ulikolifikisha toka Ikulu kumamako, mimi na wewe nakwambia mpaka utanijua, lazima tutoe Ikulu. Shenzi kabisa. Pita sisi wanaharakati ndio haini. Na kati wewe Kilanga ndio haini. Wewe Samia Suluhu Hassan, chunga adabu yako tena, shika adabu yako ushike. Ushike adabu yako ikushike. Sisi Watanganyika hatukutaki. Hatukutaki kwa herufi kubwa. Hatukuhitaji, hatukutaki. Kwa hiyo ni wajibu wako wewe Samia kutupisha Ikulu yetu. Hakuna mtu ambaye ana shida na wewe hata mmoja. Hayupo. Hayupo. Ukilanga wako, ukilanga uzero brain, urudishe ulikotoa. Sisi Watanganyika tuna upendo sana. Mtanganyika sio rahisi sana kutokana na watu wazima kama ulivyokuwa mtu mzima ovyo, mtu mzima kileja. Ila ulikotufikisha ndio wako tunakokufikisha. Kumamako.